Amesema al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman At-Tamimi An-Najdi, Najd al-Hijaz, rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema wa ana ushhidu Allah wa malaikatahu wa ushhidukum ala dini Allah wa rasulihi anni muttabi'un li ahli al-ilm وما غاب عني من الحق وأخطأت فيه فبينوا لي وأنا أشهد الله أني أقبل على الرأس والعين والرجوع إلى الحق خير من التمادي في الباطل. Anasema mimi namshuhudisha Allah na malaika wake na nakufanya nyinyi kuwa ni mashuhuda juu ya dini ya Allah na mtume wake, ya kwamba mimi nawafuata wanawazuoni, na pale mahala ambapo mimi nimepitwa na haki, sikuielewa, sikuifahamu, mahala ambapo nimekosea, bayinuli, nibainishieni mahala hapo. Wa ana ushidu Allah, na mimi namshuhudisha Allah ya kwamba nitakubali ala rasi wal ain, na kurejea katika haki ni bora kuliko kuendelea katika batili. Yanamaanisha maneno haya ya huyu al-Imam al-Azim kwamba yeyote ambaye atakuwa ni arjahu aqlan wa aqwa fi ad-din wa a'zama ittihaman li nafsihi, yeyote yule ambaye atakuwa ana akili timamu na ana nguvu katika dini, wa a'la mansab, ana daraja na nafasi ya juu, naam, anakuwa a'zama ittihaman li nafsihi, anatakiwa awe na tabia ya kuituhumu nafsi yake kwamba huenda anakosea, huenda sikunadi saada katika suala hili, huenda kadha. Hawa ni maimam wanayasema haya, maimam wakubwa, na mkubwa wao ni Umar al-Faruq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu. Anasema rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Allah amrehemu yeyote ambaye ataniletea hadia ya aibu zangu na kasoro zangu. Anaituhumu nafsi yake Umar.